Mwezi wa Ramadhani ni mwezi katika mwaka ambao Waislamu wote ulimwenguni hujihusisha na ufungaji wa saum ambayo ni moja kati ya nguzo za Kiislamu. Kila Muislamu mwenye akili timamu na aliyefikisha umri wa kufunga saum basi ni faradhi kwake kuifunga. Kwa hiyo mwezi huu una umuhimu sana katika maisha ya Muislamu, hasa katika kutekeleza ibada pamoja na kujikaribisha na Allah. Ramadhani hii ya mwaka 2021, Al Ihsaan TV tulifanikiwa kufika katika soko la Marikiti mjini Mombasa ili kuongea na wauzaji pamoja na wakazi wa maeneo hayo kuhusiana na mwezi mtukufu kama huo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV. Leo hii kama unavyoona tuko katika soko pamoja na maeneo ya Marikiti ambayo ni moja kati ya masoko maarufu sio mjini Mombasa pekee bali nchini Kenya kwa jumla. Tuko hapa ili kuweza kufahamu ni shughuli zipi zinazoweza kuendelea katika maeneo kama haya hususan ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile tutaweza kuongea na wauzaji pamoja na wenyeji wa maeneo kama haya ili kupata hisia zao juu ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na mambo wanayoendelea kuyafanya katika mwezi mtukufu kama huno. Andamana nami.
Soko hili la Marikiti lina vyakula aina ainati pamoja na mboga zinazotumika katika mapishi pale nyumbani, hotelini na kokote kule. Vile vile kuna bidhaa tofauti tofauti ambazo hutumika kuongeza ladha katika vyakula kama vile dawa za pilau, iliki, karafuu na kadhalika, ambazo sana hutumika katika kupika chakula kama pilau na biriani ambazo hupendwa sana na wakazi wa maeneo hayo ya Mombasa hususan katika mwezi wa Ramadhani. Hata hivyo, tulifanikiwa kuongea na wauzaji wa bidhaa hizo ambao baadhi yao walifurahishwa na mauzo katika kipindi hicho cha Ramadhani na wengine wao hawakuonekana kufurahishwa, kwani walilalamika juu ya bei za bidhaa kupandishwa zilizowapelekea kukosa wateja katika msimu huo.
Kwa jina naitwa Suleiman, mfanyakazi wa markiti. Alhamdulillah, biashara iko sawa. Ramadhani kwanza biashara iko juu alhamdulillah, kama si kama siku ile nyingine. Tunachapa kutoka asubuhi mpaka maghrib saa 12, na vitu wamepanda, lakini hivyo hivyo watu wananunua. Mfano ile siku ya kawaida tomato ni 50, sasa ni kilo ni 120. Kama hizi onion ni 70 alikuwa, sasa ni kama 120. Kwa ghali vitu alhamdulillah, watu hivyo hivyo wananunua, wanatoka mbalimbali, Malindi, Lamu, sehemu mbalimbali wananunua alhamdulillah.
Mimi naitwa Nasteha, niko hapa Marikiti, nauza mboga, spices, kila kitu. Tunashukuru Mungu, biashara mashallah, sasa hii tunaendelea vizuri alhamdulillah, tunashukuru, lakini mali kidogo amepanda. Inshallah na tunatarajia ashuke inshallah. Kuna kitu kingine sasa, mambo ni hivyo tu. Kuja sini sasa anafanya nini? Lazima anunue, hata kama mtu anachukua kilo 3 anachukua kilo 1 kidogo, afanye bidii kama.
Tulifanikiwa kuongea na msimamizi wa soko la Marikiti Bwana Muhammad Ali ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili mimi ni Muhammad Ali, ni chairman wa Mackinnon Market, ama ni chairman wa Mackinnon Market kwa jina jingine Marikiti. Alhamdulillah, tushukuru leo kwa kutembelewa na station yetu ya Al Ihsaan. Alhamdulillah, biashara ya msimu huu na msimu wa Ramadhani iliyopita kidogo iko tofauti. Kulingana na Ramadhani iliyopita tulikuwa kuna lockdown ya county, alafu ikatuingilia lockdown ya Old Town. Kwa hivyo katika Ramadhani ya mwaka jana ilipofika Ramadhani ya 10, soko letu tulifunga na tukatoka hapa kulingana na hali ya lockdown ya Old Town. Na mpaka sasa Ramadhani alhamdulillah tushukuru inaendelea vizuri, na tunaweka watu tahadhari ya barakoa kulingana na hii hali ya maradhi ya COVID-19 inavyoendelea. Kwa hivyo tunashukuru alhamdulillah mpaka sasa tunaendelea na biashara kama wafanyaji biashara wa Mackinnon Market ama Marikiti. Bidhaa zimeongezeka na hii ya tutia wasiwasi kulingana na Ramadhani, bidhaa zinakuwa juu. Kama viazi imefika 60, tomato 120, kitunguu imefika 120. Na hii inatupelekea pia hali ya lockdown iliyoko kwa ndugu zetu walioko sehemu za upcountry, Nairobi, Machakos, Kiambu na hizo Embu, Zinatuletea sisi pia matatizo katika, kwa sababu mali nyingi zinatoka sehemu ya kule ya upcountry. Kwa hivyo bidhaa pia zimepanda sana. Customer kwa miaka mingi customer wanakuja mwanzo mwanzo wa Ramadhani, kulingana Ramadhani ikiingia mwanzo huwa watu wengi wana hamu sana ya kuingia masokoni kufanya mashopping, madukani kufanya mashopping. Kwa hivyo baadhi ikifika Ramadhani ya katikati ya 10 hivi pia kunakuwa na upungufu sana wa makastoma, kwa sababu watu wengi washakusanya mwanzo wa Ramadhani. Kulingana hali ya uchumi inavyokwenda, watu wanategemea yale mapato ya mapema wajikimu kimaisha kwa kununua bidhaa kwa mapema.
Katika mwezi wa Ramadhani, moja kati ya bidhaa zinazouzwa kwa wingi ni tende, ambazo kulingana na muuzaji hutumika katika kufungua saum na pia huleta faida nyingi katika mwili wa mwanadamu.
Waislamu wanatumia sana wakati wa kufungua mwadhini kwa sababu ndo matunda tulioshauriwa tutumie kwanza kabla ya kitu chochote wakati wa kufungua mwadhini. Tende brother ina faida nyingi sana kwa mwili wa binadamu. Ikiwemo ya kwanza, inaaminika kuwa unaposhinda na somu, jioni ukifungua ukila ile tende, inaenda na kusanya vile vidudududu vyote ndani ya mwili, vinaenda kwa digested. Alafu sasa ndo unaanza kula chakula vizuri na baki kwa mwili. Hiyo ni faida moja. Faida ya pili, labda tuseme kwa upande wa wazazi wanaonyonyesha, inasaidia kutengeza maziwa kwa kifua haraka sana.
Tende zina faida nyingi sana, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya nimejua kidogo tu. Faida yake ya kwanza huwa yaongeza damu, faida ya pili yasaidia pia figo, na faida ya tatu kutia mwili joto, na zingineo zaidi nyingi tumezielewa. Na vile vile hizi tende kuna kila aina ama iko tofauti. Kuna tende zingine tunaita number 1, ndio kama hizi hapa, na hizi zingine huwa ni number 2. Sasa hizi number 1 ni kazi mbili za kublend na kula hivi hivi, utaweza kula. Sasa kama mfano pia mtu damu yake kidogo huwa ya blend na maziwa akanywa, na hivi ni ya kula tu kidogo, na sukari yake pia iko chini. Alafu kuna zinginezo pia kama hizi za packet, kama hizi zaitwa Crown, na Crown tutajua Waarabu wenyewe wanaita Taj. Na kama hizi sasa, hizi pia hizi aitwa nini Saad, ni kizungu imeandikishwa hapa VIP, pia nzuri zaidi.
Vyakula vingine vinavyouzwa kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani ni kama vile viazi karai, bajia, sambusa, kababu, samaki, mikate ya mofa na kadhalika, ambavyo hupendwa sana na wakazi wa Mombasa.
Mimi ni Mzee Suleiman Hassan wa hapa Marikiti, mfanyaji biashara maarufu sana, na ni maarufu kwa kuwa kazi hii biashara ninayoifanya sio kwa ya mwezi wa Ramadhani peke yake, kwa sababu ni ya kila siku, ndio shughuli ninayoifanya. Hii samaki, mikate ya sinia ni hakika ni vyakula muhimu sana hapa Mombasa, ambapo ni maarufu. Hakuna asiyejua vyakula kama hivi katika mji wa Mombasa. Hata kama mtu ni mgeni wa vipi, akionyeshwa vitu hivi ajua ndio utamaduni wa Mombasa.
Wakazi wa maeneo hayo pia hawakuachwa nyuma, kwani tulifanikiwa kuongea nao ili kupata hisia zao juu ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mara nyingine tena katika umri wao, na pia kufahamu ni mambo gani waliokuwa wakiendelea kuyafanya katika mwezi huo, pamoja na changamoto walizokuwa wakipata katika utendaji wa ibada za ziada kama vile swala za tarawih.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Ahmed. Mimi ni mkazi hapa Marikiti na ni watu ambao tunatahamal katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, mwezi mtukufu wa Ramadhani kama unavyoona ni mwezi ambao una neema zake. Ni mwezi wa ibada na ni mwezi ambao unaleta hamasa katika watu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, upande wa kuswali tunaswali tarawehe, swala za usiku kama vile tahajjud na swala nyinginezo. Na ni mwezi ambao vile vile unatukaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allakum tarshudun. Sasa mwezi huu tumejikaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba, kwa sababu Mungu asema niombeni mimi nitawajibu. Na maadamu Mwenyezi Mungu anasema tumuombe na atatujibu, basi na sisi Subhanahu kwa kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunajikurubisha zaidi ili kuweza kufanya nini? Kuleta maombi, Mwenyezi Mungu alete maghfira. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie katika siku hizi tukufu Atusamehe madhambi yetu kwa sababu sisi ni wakosa na kwa yetu tuomba toba. Vile vile pia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani huwezi kufanisha na miezi mingine yote. Watu kidogo ni wakarimu, watu ni wapole. Unakuta kuna ule usuhuba kidogo baina sisi na ambao ni majirani zetu kwa upande wa hapa sokoni, hata majirani kule mitaani, kuna ule ukaribu wa kusaidiana katika mambo ya chakula na vitu vinginevyo, tofauti na miezi mingine.
Kwa jina naitwa Rahma Mohamed Hashi, ni mimi mama nyumbani. Nashukuru Ramadhan Karim, Waislamu wote pahali wako, naambia Ramadhan Karim, kuli amu antum bikhair. Wale wamekufa hawajafika mwaka huu tunawaombea, na sisi tumefika, tuombe Mungu, Mungu atuondoe nusra zote, na Mungu atupe na afya, na hizi corona Mungu atuondoe. Alhamdulillah, tunashukuru Ramadhani ile ingine na Ramadhani hii kuna tofauti kubwa sana. Tofauti Ramadhani ile ingine tulikuwa kafyu, hata hatukuwa hatuswali, tunakaa tu nyumbani. Lakini Ramadhani hii tunashukuru Mungu, tunasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alfu mara. Tunawashinda watu ya Nairobi, kaunti tano ya Nairobi tunawashinda, lakini sisi alhamdulillah tarawih tunaenda, tunaswali, tunaomba Mungu vizuri, Mungu atuondoe. Lakini mambo zingine, mambo iko mengi, mambo ya yani nyumbani, saa hii kazi imeenda chini, hakuna kazi. Lakini hivyo hivyo tunashukuru Mungu, kama madama tunaswali, tunaomba Mungu, tunafuturu pamoja, si kila mmoja akae kando. Alhamdulillah, tunafuturu pamoja, tunakula vizuri, ikuwe kidogo hiyo yenyewe tunasema bismillah, alhamdulillah. Si mimi nashukuru wako nyumbani, lakini kuna kitu kimoja inaniumiza kwa roho. Hakuna madrasa, mtoto yuko nyumbani, yuakaa nyumbani, mimi mwenyewe nafurahi, lakini mtoto wangu hapati madrasa.
Alhamdulillah, twashukuru kwamba Ramadhani imetungilia, ni mwezi wa ibada, na takia Waislamu Ramadhani karimu na wajitolee katika kufanya ibada kulingana na Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibada. Tusome sana Qur'ani, tusijipinde kuswali tarawehe, na kama mtu anaweza pia aifanyie kiamu leili mwezi mzima wa Ramadhani, asingoje kumi la mwisho kwamba kiamu leili angoje kumi la mwisho, aifanyie huu mwezi huu ni wa kuvuna, aifanyie kiamu leili mwezi mzima. Tujipinde kusoma Qur'an na tupendane, na vile vile tunavyofuturishana wakati huu pia baada ya Ramadhani pia tuwe pamoja katika masuala ya kukaribishana na kupendana. Sina mingi isipokuwa Ramadhani Karim na saumu makbul.
Na kwa kauli hiyo ndio tunafunga makala yetu haya ya Ramadhan. Basi sina budi ila kushukuru ewe mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV na kukutakia Ramadhan Mubarak na saum makbul. Nimekuwa wako Shuaib Muhammad na hii ni Al Ihsaan TV.